Marhaba.
Uko vizuri kabisa pale.
Kiasi cha halia.
Simba anaendelea na maandalizi na daktari wa Simba amesema kwamba wachezaji wote ambao walikuwa katika majeraha wako fiti. Tarehe 15 wanaenda kumnyoa mtu pale Benjamin Mkapa.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 13, bado siku hizi.
Bado siku moja tuseme. Siku ya pili mchezo.
Bado kesho tu yaani Jumapili tunamka mapema Benjamin Mkapa.
Wewe unafikiri hiyo mechi ipo?
Mbona hadi waamuzi wameshaanza kutajwa tajwa, hujasikia?
Hiyo yote ni propaganda tu. Mechi haipo. Unakumbuka baada ya kutangaza mechi, mwenyekiti katibu wa bodi ya ligi, siku ya pili meneja ya uwanja naye alitoka akasema haitambui kwa sababu hajawaona Yanga kuja kuhitaji uwanja, kuja kuweka oda ya uwanja. Na Yanga ndio mwenyeji wa hiyo mechi. Na hakuna maandalizi yote mpaka leo. Nafikiri pia kuna mwenyekiti alisema hii mechi bwana sijui kama ipo kwa sababu hata maandalizi hayajafanyika. Sasa mechi gani ambayo inachezwa bila maandalizi?
Yanga anaendelea na maandalizi mbona? Nje ya uwanja anafanya mazoezi nini?
Yanga anafanya mazoezi sio kwa sababu ya mechi hiyo. Anafanya mazoezi, ni kawaida yake kama klabu kufanya mazoezi. Iwe kuna mechi kusiwe na mechi. Kuna mechi za kirafiki zinakuja, kuna mechi za ligi, kuna mechi mbili ambazo tunazitambua. Sio hiyo mechi ya dabi. Hiyo si kwambia haipo. Ikibidi watu wajiuzuru kwa sababu za msingi.
Na Simba wametishia yani msipopeleka timu Jumapili na wenyewe hawachezi tena.
Sisi hatuko kwa ajili ya Simba, sisi tunazungumzia na bodi na TFF. Simba nani?
Simba.
Sisi hatuwatambui, hatujui habari hizi za Simba. Wao ndio watajua. Sisi tuko na mkakati wa bodi ya ligi na TFF. Bodi ya ligi siailisha mechi tarehe 8. Ameshatoka dharani au ameshatoa ripoti yake ya uchunguzi?
Si ndio maana akapanga tarehe 15.
Alishatoa ripoti ya uchunguzi. Alishatoa ripoti ya uchunguzi, na katika uchunguzi huo waliohusika wameshaadhibiwa.
Si ni swala la mchakato?
Mchakato gani sasa? Hii mechi haiwezi kachezwa bila kwanza kutoka na hayo. Kwanza watoke waseme hiyo sababu na hao wanaostahili wahukumiwe. Then sasa haya panga. Lakini yale ulioulizwa watu walioyataka hujakamilisha, unapanga tarehe ya mechi. Hata kule kasi waliporudisha hapa, hawakurudisha kusema kwamba wametupilia mbali au taarifa yako wametupilia mbali. Nendeni mkafuate taratibu za vikao husika. Na Yanga kwenda kule kasi walikwenda kwa sababu za msingi, sababu TFF hawakutaka kujibu malalamiko ya Yanga. Kama hujajibu na baada ya siku 21 huwezi kupeleka malalamiko. Sasa hilo Yanga unalijua kwa sababu ni watu wenye weledi na wanafahamu utashi na sheria na kanuni za soka. Kwa walikwenda kule ili kuondoa kile kikwazo cha siku 21. Kwa hata ilivyorudi imerudishwa kwamba ije kufuatwa taratibu husika. Sasa wamekuja huku tukurudi, wao wanapanga tarehe ya mechi, ndio barua ilivyoelekeza. Sasa wale watu wale, leo narudia tena, au siliko sijaongea na wewe, ile TFF na bodi ya ligi ni matawi ya Simba Sports Club. Kwa wanatekeleza yale yote wanayoyataka Simba.
Una ushahidi mzee?
Kama sio ushahidi, tarehe 8 Simba waliandika barua waraka wao saa 8 usiku. Kwanza ujua waliruhusu wachezaji wale, walivunja kambi kabla ya muda huo. Wachezaji wakawa mtaani, wakapeleka barua yao ya malalamiko, lakini bodi ya ligi haikutoa chochote baada ya Simba kusema kwamba hawatoleta timu kwa sababu hizi na hizi na hizi, mpaka watu hawa wamefanyiwa hiki na hiki. Hakikufanyika. Bodi ya ligi hawakutoa chochote, wao wakaja wakaahirisha mechi. Iko sheria inaruhusu kwamba kuahirisha mechi ndani ya masaa 24, sio kabla ya masaa 24. Yako masuala ambayo yanaweza kuahirishwa mechi, yako machache. Amekufa mchezaji gani wa Yanga au ya Simba? Alikufa daktari, alikufa kocha. Kuna mvua kubwa ilinyesha siku ile. Kuna vurugu zilizokuwa zimeashiria kutokea nchini.
Za nje ya geti zile.
Kuna sheria zilizo nje ya geti kulikuwa na vurugu pale. Simba walionekana tu wamesimama pale na gari la polisi ilikuwa mbele.
Kuziona zile vurugu?
Goli la polisi lilikuwa mbele. Huyu anayefanya fujo zaidi, wewe unaweza ukafanya fujo ndani mbele ya polisi? Hizo akili matope. Tuseme kweli, tutumie akili wakati mwingine, sio tuongee kwa kile unachokisikia wewe tu.
Mimi nilijua watu warefu hawana akili pekee yao.
Pale kwenye gari la Simba mbele kulikuwa na gari la polisi, wale wana usalama. Kuna nani anaweza kufanya fujo mbele ya usalama huko pale? Lakini kuna taarifa zipo zingine kwamba kuna mtu alipiga simu akazuia. Na hataki kutajwa.
Nani? Nani?
Hataki kutajwa.
Ni nani?
Waulize bodi ya ligi wanaye huyo mtu.
Wewe umemsikia sikia huyo ni nani?
Waulize bodi ya ligi wanaye, katika taarifa yao bodi ya ligi yupo.
Nani? Yaani katika kumsikia msikia labda unaweza kuwa
Waulize wao, niseme mimi alafu.